Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unwani ya khutba imetueleza mambo makubwa, na kama si amri ya kiongozi wetu, kipenzi chetu, mwanachuoni wetu na shekhe wetu Sheikh Balilusa kunipa amri nisimame niseme, basi hotuba hiyo ilikuwa inatosha. Isipokuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khatibu wetu, shekhe wetu, Mungu ambarikie, ampe afya na amlipe thawabu kwa hotuba kubwa ambayo imetufunza mambo mazito. Hotuba imetueleza inna aradna al-amana ala samawati wal ardi wal jibali, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitangaza amana, na ulama tafsiri wameenda mbali katika kueleza amana, lakini wote wakakubaliana kurudi tu kwamba amana ni huu ujumbe, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Yatafakkaruna an madha? An al-Qur'an, ndio amana yenyewe. Kwa hiyo khutba ilikuwa inatulenga sisi kwamba tumekabidhiwa amana, na kama tulikuwa tunaenda pamoja na khatibu, mwisho kabisa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, jamani, mmeshuhudia qad balaghtu, nimefikisha ule ujumbe niliyokabidhiwa ile amana. Na sisi je, tunaifikisha kama tulivyoachiwa? Ndio ilikuwa hasa hotuba yetu, kila mmoja ajitafakari hapo. Sasa hebu tunyanyuke kuanzia hapo kidogo, tugusie hii amana hii, hitimisho lake kila mmoja ataulizwa siku ya Kiyama. Nianzie hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Fatiha, kipande kidogo cha aya, Mwenyezi Mungu anasema Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin, mfalme na mmiliki ya siku ya malipo. Bila shaka siku ya malipo ni watu watalipwa kwa mujibu wa matumizi yao ya amana waliokabidhiwa na Mtume Muhammad kwenye Qur'an. Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya Kiyama au mfalme wa siku ya malipo. Bila shaka Mwenyezi Mungu atawalipa waja kila mmoja kwa namna alivyoipokea amana na alivyoitumia. Maana yake ni kwamba waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayeipuuza amana hiyo siku ya Kiyama atakuwa katika matatizo makubwa. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Mwisho wa aya kabisa zinasema rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha kadhalika al-yawma tunsa. Yani ulipewa amana ukaisahau. Kwa nini Maliki yaumiddin, mfalme na mmiliki wa siku ya malipo? Jiulize, kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala asema yeye ni mfalme na mmiliki wa siku ya malipo? Kwani sio mmiliki wa siku ya dunia? Duniani ambaye sio mmiliki, sio mfalme, si mfalme. Kwa nini asiseme Mwenyezi Mungu Maliki dunia wa yaumiddin, kwamba mfalme wa dunia na siku ya Kiyama? Kwa nini neno la dunia limeondoshwa? Liahwaliha, kwa sababu dunia ni nyonge. Wama hayatu dunya fil akhirati illa qalil, haikuwa maisha ya dunia ukilinganisha na akhera, maisha ya dunia ni kidogo sana. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Hakutaka kuitaja dunia hapa kwa sababu wal akhirati akbaru darajati wa akbaru tafdila, akhera ina daraja kubwa mno na daraja zake ni kubwa. Ndio maana Mungu akusema maliki yaumiddin, au maliki dunia wa yaumiddin. Mwenyezi Mungu akaiondoa dunia kwa sababu dunia haina maana, wal akhiratu khairun laka min al-ula, akhera ni bora kwako kuliko hii dunia tuliyonayo. Kwa nini sasa maliki yaumiddin, kwamba ni mfalme wa siku ya Kiyama? Kwani sio mfalme wa siku ya dunia? La, ni mfalme wa siku ya dunia. Dhukira yaumuddini bi ahliyatihi, Mwenyezi Mungu ameitaja siku ya dini, siku ya Kiyama, kwamba ni siku ya malipo, kwa umuhimu wa ile siku, ni siku kubwa na nzito. Kila mmoja ajishughulishe na ajitafakari kwa hilo. Ndio ilikuwa shabaha ya Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa hapa duniani wafalme Mungu amewapa, qul Allahumma malika almulki tuti mulka man tashau wa tanzi'u almulka mimman tashau wa tu'izzu man tashau wa tudhillu man tashau. Hapa duniani watu wanapata nafasi pia ya kuwa wengine wafalme. Mungu amegawa vyeo vya ufalme. Rabbi qad ataitani min almulki wa 'allamtani min ta'wili alahadith fatir samawati wal ard. Lakini ipo siku Mungu atasema liman mulku yawm, akujibu lillahi alwahid alqahar. Hivi vyeo vya dunia kulikuwa wafalme, rais, sijui wajumbe wa nini, lakini haya, hiyo siku Mungu anauliza limani mulku liyawm, ni nani mfalme wa siku ya? Ndio Mungu akasema maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Siku ya malipo kivipi? Kwa sababu kuna watu wamepewa kazi hapa, Mungu atakuwa walipe kwa ajili ya ile shughuli walioishughulikia, ambao ndio amani. Waislamu, tuko wapi na amani? Hapa kwa tafsiri fupi tulikuwa tunaambiwa tutumikie amana wa Qur'an. Tuna madarasa hapa, walimu zetu, mashehe zetu kila siku wanafanya juhudi ya kutufunza ile amani Al-Qur'an Al-Karim. Na kwa nini isiwe amana hali ya kuwa ndio jambo la kwanza tutaulizwa siku ya Kiyama? Je, fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Tutaulizwa kuhusu hii Qur'ani. Au swala ya taasisi zako na madhehebu yako na mambo yako, kwanza Mungu atakuuliza kuhusu hii Qur'ani. Hapo ndio amana. Leo hatuna habari nayo. Kwa hiyo khatibu kama nilimuelewa vile anatuambia hivi, turudi tusome Qur'ani, tuwasomeshe watoto wetu Qur'ani ili tuweze kupambana na huu ufisadi unaoingia katika dunia, ushoga na mambo mengine yote ambayo ameyagusa khatibu hapa. Suluhisho lake ni kurudi tu katika madrasa hizi tusome ili tuweze kupata salama mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo niliona mimi niulize kidogo kwamba Maliki yaumiddin maana yake Mwenyezi Mungu anatuambia ni mfalme wa siku ya malipo, kwa sababu kule kutakuwa hakuna wafalme wengine feki, bali wafalme wa dunia feki wote. Kule sasa ni Mungu tu peke yake. Lakini usitafsiri kwa maana kwamba Mungu sio mfalme wa dunia. Kaiondosha dunia kwa sababu ya unyonge wake na udhaifu wake na kuwa kutokuwa haina maana. Na kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema Maliki nasi, mfalme wa watu, si kwa maana si mfalme wa majini, mfalme wa wanyama. Kawataja watu kwa umuhimu wao, kwa sababu walikabidhiwa amana. Laqad karramna bani adama wa hamalnahum fi barri wal bahri wa razaqnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Assalamu alaykum.